Kila sehemu kuna taratibu zake ambazo lazima zifuatwe na watu wa sehemu husika, huku taratibu hizo zikisimamiwa na kulindwa, ambapo kwenda kinyume chake huweza kupelekea aliyeacha kuzifuata kuadhibiwa. Na hii leo nakuletea stori inayomhusu kiongozi wa Korea Kaskazini, Kim Jong-un, na baadhi ya sheria kali alizoziweka kwa wananchi wake hadi sasa. Na ya kwanza, wakati mataifa mengi duniani yakiongozwa na kalenda ya Gregorian kila tarehe mosi Januari kila mwaka, kwa Korea Kaskazini ni tofauti, kwani kalenda ya Korea Kaskazini inategemea mwaka wa kuzaliwa wa mwanzilishi wa nchi hiyo, Kim Il-sung. Kwa mwaka huu wa 2023, Korea Kaskazini itaadhimisha mwaka wa 112 kwa vile Kim Il-sung alizaliwa mwaka 1912. Namba 2. Korea Kaskazini ina mfumo wake kwenye upande wa kompyuta zao unaoitwa Red Star OS. Hili ni toleo lililorekebishwa la Linux na limeundwa ili kuweka watumiaji wote wa ndani ya nchi hiyo chini ya uangalizi. Namba 3, Korea Kaskazini ina time zone yake inayojulikana kama Pyongyang Time, ambayo iko dakika 30 nyuma ya Korea Kusini na Japan. Namba 4, wakati mataifa mengine yakienda na wakati wa fashion mbalimbali za nywele kwa wanaume na wanawake, serikali nchini Korea Kaskazini imepiga marufuku mitindo fulani ya nywele, zikiwemo nywele ndefu za wanaume na mitindo fulani ya nywele kwa wanawake. Inasemekana kuna mitindo 28 pekee ya nywele iliyoidhinishwa na serikali kwa wanawake na 10 kwa wanaume. Namba 5, nchini Korea Kaskazini ni lazima kuvaa beji yenye picha ya mwanzilishi wa nchi hiyo Kim Il-sung na mwanae Kim Jong-il. Kwa kukosa kufanya hivyo kunaweza kukusababishia adhabu. Namba 6, Korea Kaskazini ina jeshi la watu milioni 1.2 ambayo ni ya 4 kwa ukubwa duniani. Hata hivyo, nchi hiyo pia inajulikana kwa kuwa na vifaa vya kijeshi vilivyopitwa na wakati na visivyotunzwa vizuri. Namba 7, wakati nchi nyingine duniani zikiongozwa kwa kufuata demokrasia, Korea Kaskazini ndiyo nchi pekee duniani kuwa na udikteta wa kikomunisti wa kurithi. Nchi hiyo imetawaliwa na familia ya Kim kwa vizazi vitatu, huku kiongozi wa sasa akiwa ni Kim Jong-un. Namba 8, Korea Kaskazini ni moja ya nchi maskini zaidi duniani. Wastani wa pato la taifa kwa kila mtu ni karibu dola 1800 pekee. Licha ya hayo, serikali inaripotiwa kutumia sehemu kubwa ya bajeti yake katika mpango wake wa kijeshi na silaha za kinyuklia. Namba 9, unapotaka kupiga picha sanamu ya picha ya viongozi wapendwa wa nchi hiyo Kim Jong-il, Kim Il-sung na Kim Jong-un, ni lazima upige picha sanamu zima au picha nzima. Hivyo ni marufuku kupiga kipande au nusu picha. Lakini pia ni marufuku pia kuchora katuni za viongozi hao. Ukienda kwenye eneo la ujenzi, ni marufuku kuwapiga picha wafanyakazi wanaoendelea na ujenzi, wala kupiga picha jengo lisilokamilika. Ni lazima upige picha jengo lililokamilika na lenye kupendeza. Ni marufuku kupiga picha wanajeshi au kambi ya kijeshi.
Hili ni sharti gumu kidogo kwa sababu asilimia 25 ya raia ni wanajeshi. Lakini pia ni marufuku kutembea peke yako na kupiga picha maeneo yaliyoharibika kama vile barabara au maduka ambayo hayajajaa bidhaa. Hivyo basi, serikali ya Korea Kaskazini inajitahidi ulimwengu upate picha ya kupendeza kuhusu nchi hiyo. Na namba 10, kumiliki Biblia, kuangalia movie au tamthilia za Korea Kusini na kusambaza picha za ngono, adhabu yake ni kifo ukibainika. Katika katiba yao inaweka uhuru wa kuabudu, but in reality hicho kitu hakipo. Kama ukiona watu wanasali kidogo, huwa ni watalii wenye dini zao au mabalozi kwa kuwaridhisha. Ila kuna gereza maalum kwa watu wenye kutaka Ukristo. Lakini pia lipo kanisa ufu, Chungcheong Catholic Cathedral, lililojengwa na serikali. Inasemekana kuna maandamano ya siri ya kudai Ukristo. Kwa sheria hizo chache ambazo umezisikia, vipi ungejikuta umezaliwa kwenye taifa hilo la Korea Kaskazini? Je, ungetoboa? Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe chini ya video hii. Kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapokuletea taarifa mpya. Lakini pia tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na X kwa jina moja la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV. Mimi ni Ringo TZA.